Sema ndoa hiko pale pale, hakibadiliki kitu.
Unasemaje?
Mi baba, kiukweli nimekuja kuanza maisha upya.
Kwa hiyo wewe unataka kufanya maisha hapa kwangu?
Nataka nikwambie kitu ambacho hujui babu. Mimi mama alinisimulia kila kitu, kila kitu alinisimulia. Hii nyumba babu anafariki, mza mama walimpa urithi mama. Hata wewe baba unakaa hapa, unakaa kwenye nyumba ya mamangu.
Wewe unataka kunivunjia heshima, sio?
Subira si damu yako.
Unamwona mwanamke kwa mshenzi? Mimi Subira mimi namlea miaka yote. Kumbe ni mtoto wangu, sio mtoto wangu.
Nikamwambia Subira mtoto wa fundi zagazaga.
Mungu wangu.
Kwisha habari.
Eh?
Ushakuwa na hela wewe.
Umeotea. Mfalme njozi wangu.
Hiyo yako ya nguo.
Matatizo, matatizo.
Hiyo hapa, hii hapa utanunua vitu vyako vya ndani, chakula, kila kitu.
Umesimama huku?
Ndugu yangu za saizi kwanza.
Vipi kulikoni?
Huko limebumburuka.
Nini tena?
Yule bwana harusi mtarajiwa yule Jafari. Mama mzazi si amekuja? Kuja kalibumburua bwana. Subira kwanza kapatikana.
Ndio nilikuwa nataka kujua hicho. Sasa nashangaa kalibumbulua ndo nini?
Subira kapatikana, yuko vizuri tu, akasema yuko tayari kuolewa.
Kwa Subira.
Ikabidi mzee Makoti alipopata hiyo kauli moja kwa moja kwa mjumbe. Fika kwa mjumbe kawakuta. Kuwakuta tena ndo akaenda kuwahimiza na kuwaomba kwamba sherehe ziendelee, binti kapatikana na yuko tayari kuolewa. Si anamkuta mama Jafari pale. Kumbe yule Jafari mtoto wa mzee Makoti wa kumzaa kabisa, alikimbia mimba kijijini.
Acha bwana.
Ala.
Jafari huyu anayetaka kumwoa Subira mtoto mzee Makoti?
Kumbe wa kumzaa kabisa.
Mungu wangu.
Ha? Makoti tena akaanza kupiga magoti kaomba radhi hapo. Mimi nikamwangalia, nikachekecha, nikasema hata na mimi hapa hapa. Kwani kila siku kinikae kwenye koo? Na mimi nikafunguka. Oh, ndoa haiwezekani ndugu, nikaambia hapana. Mjumbe, ndoa imesimama pale pale, kabidi wanishangae. Kwa nini? Nikajifikiria nikasema hata mimi leo nafunguka. Nikamwambia jamani, mimi namuomba radhi mume wangu. Kwa nini nitakalolitamka leo? Subira sio damu yake. Kumbe mtoto wa nani? Nikamwambia Subira mtoto wa fundi zagazaga.
Mungu wangu.
Kwisha habari.
Umenitaja mimi?
Kabisa.
Kwa nini umeamua kufanya hivyo yani? Mbona hiki kitu kilikuwa siri ya muda mrefu ya mimi na wewe?
Zagazaga. Stari ana mtoto wake nje ambaye tuseme mimi nimemkuta naye. Na mimi na mtoto wangu ambaye kanikuta naye.
Kwani ungekaa kimya?
Haiwezekani ningekaa kimya mwanangu asingepata hiyo ndoa. Na kwa nini asiolewe wakati wale sio ndugu zagazaga? Wewe unakubali binti yetu asiolewe?
Haya maisha naona kama tamthilia hivi, naona kama mchezo wa TV.
Nakwambia uko nyumbani haifai. Kwanza itaka kunifumua pale pale. Wakamwambia hata wewe mbona umeomba radhi umekubaliwa? Pale akaona aibu akaacha. Kufika nyumbani moto nao akatoka jana. Hata tongea ugali sijui hapo unavyoniona. Usiku sikulala nimekaa tu.
Yaani wewe umeleta kizaazaa kikubwa sana unajua.
Zagazaga sijaleta kizaazaa hata kuisha tu haya. Tutakaa hivi mpaka lini?
Kwa hiyo wewe umekuja kufanya nini hapa?
Mimi nimekuja kutaka ushauri japokuwa nimeshalibumbulua. Lakini naona hapa bado kwa sababu Makoti yani hakukaliki pale nyumbani. Sasa nitafanyaje? Hebu naomba tu kwanza unisaidie nifanyeje?
Kwa hiyo hey, aisee huu mtihani mkubwa sana. Yaani watu wanaweza kadhani ni mchezo sio wa TV. Hivi sikiliza. Acha mimi na mimi niombe ushauri wa wazee. Nijue tufanya nini. Lakini mimi ninachotaka, nenda kamwambie Makoti, kaa naye mwambie Makoti, mimi sihusiki na chochote. Mimi nilishainua mikono kuhusu Subira, niliacha tu. Nyie ndio mmeleta mambo yote, na ikiwezekana kama Subira hajaambiwa, asiambiwe.
Eh?
Ongea na Makoti, msimwambie Subira.
Sasa nimeshafikia hivi, kwa nini Subira sijui ataendelea kukudharau wewe mpaka lini? Haya atakuisha tu, lazima aambiwe kama wewe baba yake.
Jamani, nyinyi mbona mnataka kuleta matatizo nyinyi?
Sasa sikashajua, kwanza kashaniambia wewe na huyo zagazaga wako. Yaani nitawashia moto wa ajabu hamjawahi kuwashiwa. Sasa kuna nini tena? Mimi ningependa tu binti yangu ajue kama wewe ni baba yake, kwa sababu anakuchukulia kama mtu wa kawaida tu. Wakati mwingine sipendi, anazidi, anavuka.
Hebu niachie mimi kwanza. Nitafute wazee niongee nao nisikilize busara zao.
Sawa.
Wewe nenda, mimi nitajua namna ya kufanya, afu nitakupa maelekezo.
Sawa.
Sawa?
Haya.
I say.
Sasa mjomba,
Wenyewe mdogo mjomba. Halo. Simu kakata.
Na wewe na huna lolote, umekuja kunitia tu vivu hapa.
Mjomba mama niko naongea naye, nataka kuongea naye nakuletea simu kakata.
Sasa tutafanyaje?
Afu analalamika kweli, yani mjomba wa lawama yule. He? Ndio nini sasa? Wewe eti wewe kila ukija likizo unaenda kwa mama yako. Sasa nataka niende wapi?
Nashangaa mtu na mamake hajui hiyo mjomba wako. Na anafanya makusudi, anajua kabisa.
Nimecheka kweli, nakuja nakimbia nikuletee simu.
Sasa nani alaumiwe unavyofikiria mwanangu?
Kakata.
Yeye ukimpigia hapatikani, nafanyaje?
Na analalamika kweli, mama yako hatuna mawasiliano, anipigii simu. Lakini simu hana tatizo.
Sasa nani alaumiwe pale lakini?
Ah, so yeye na yeye simu hana sasa hivi. Simu yenyewe hii kaiazima kwa rafiki yake.
Bora umejibu vizuri.
Maana anambia sasa mbona wewe umpigie? Akasema bwana simu yenyewe siri nimeazima kwa rafiki yangu. Sijui anaitwa Makoti, sijui nani.
Makoti?
Vipi kwani?
Amna. Kweli kabisa Makoti ni rafiki yake. Tena rafiki yake kipenzi.
Ah. Nimeshtuka nikaona labda ni kuna kitu labda kibaya.
Makoti ni rafiki yake tu kipenzi, yani wa muda. Haina shida. Ila ipo siku nataka nikae na wewe nikupe hadithi ya huyu Makoti.
Unajua muda wangu wenyewe ni mdogo. Sasa kwa nini usiniambie leo? Nikajua.
Sawa, lakini kwa leo hapana. Wewe nenda. Ipo siku, usiwe na wasiwasi. Nitakupa hadithi ya huyo Makoti. Usijali mwanangu.
Sawa.
Haya. Vipi baba? Maana umekaa mwenyewe pembeni. Vipi?
Mama.
Baba.
Hivi kweli mama, muda wote niliopoteza mama, kuja kukuona, kukutembelea, nimepoteza muda wangu mama. Na unajua jinsi gani ninasoma kwa shida. Nimesoma kwa shida mama. Nimepata hadi kazi mama, najitahidi na bana muda wangu na kuja kukuona. Lakini mama, ulichonifanyia unaona nilikuwa na kistahili. Umefurahi sasa mama?
Jafari, unanipa mtihani mgumu kweli mwanangu. Haikuwa hivyo ufikiriavyo wewe. Ila mimi nasemaje? Nilishindwa kukwambia kwa kipindi kile kutokana na mtu wenyewe wa kusoma, mtu wenyewe wa kazi. Nikikwambia siku nilikuchanganya mwanangu.
Hapana mama. Mama, umeshindwa kuniambia ukweli. Unajua ni jinsi gani mama yangu umeni discourage katika maisha yangu kiujumla yote.
Nimeona.
Umeona vizuri eh?
Lakini rangi ya dining nitabadilisha. Sijapenda.
Aha. Unaona furniture zimeenea nyumba yote.
Yeah.
Hmm? Sasa hii nyumba utakaa wewe. Elewa eh? Wewe utahamia hapa. Na hii nyumba nimewapa wewe na Moses, ndio nyumba yenu hii. Kwa sababu nimeona labda Moses anakosa uhuru wa kuja pale nyumbani kukuangalia. Lakini naamini mkiwa hapa atakuwa na uhuru zaidi. Na inawezekana hata yule binti pale nyumbani unaweza ukamchukua ukakaa naye hapa.
Nani Jema? Ama?
Huyo huyo Jema. Utakaa naye.
Sasa baba Jema mimi nikimchukua wewe utakaa na nani?
Sasa tunaona mimi afya yangu ni nzuri. Eti mwanangu?
Ndio, tunaona sasa hivi baba yuko vizuri, hana tatizo
Ndio.
Ah.
lolote.
Mimi afya yangu sasa hivi ni nzuri. Kwa hiyo wewe utakaa naye atakusaidia kazi, Nyinyi mtakuwa wawili na Moses hapa. Ila sasa Moses unajua nimemtafuta leo kutwa nzima, nampigia simu hapokei. Hapokei. Sasa sijui kama amebanwa au labda kuna kitu gani. Kwa hiyo naomba umfikishie huo ujumbe.
Nimewapa nyumba, na kwa maana hiyo sasa nilikuwa nasisitiza ile ndoa. Nataka mfunge ndoa haraka sana. Maana naona mnachelewa. Toka kipindi kile nawaambia jamani, maandalizi ya ndoa vipi? Sasa mimi nimejiandaa, kila kitu kiko safi. Kwa hiyo naomba umwambie Moses, ikiwezekana mwambie nataka aje nionae naye. Au mwanangu wewe unaonaje?
Vizuri sana baba. Yaani mimi nimeona ni vizuri mno.
Nimewapa uhuru.
Na swala la ndoa kwa kweli mi naona iwe hivyo yani, iwe haraka sana. Si eti Beatrice?
Ndio. Na mimi unajua roho yangu itaridhika. Itaridhika nitakapoona wanangu wamefunga ndoa, tunajenga ukoo, tunaongeza ukoo. Nimekuwa nikimsisitiza sana mwenzio huyu.
Kweli baba. Sawa baba, asante.
Nashukuru. Karibu sana. Wewe unamshauri mwenzio bwana.
Nyumba nzuri sana kwa kweli. Da.
Ni nzuri, ni nzuri kwa sababu hakuna mtu alikuwa anakaa hapa, huyu anajua. Lakini nikaona kwa nini mwanangu nyumba ni ya kwangu na nimejenga kwa sababu ya kwake yeye. Kwa hiyo nikaona bora tu aje akae hapa.
Sawa baba.
Kwa hiyo usisahau ule ujumbe wangu kwa Moses.
Sawa baba, nitamwambia.
Mwambie nahitaji, mwambie nimemtafuta sana. Siku nzima nimemtafuta simpati.
Ni kweli mwanangu. Lakini naomba tu nisamehe babangu. Naomba nisamehe kwa kilichotokea.
Mama, inuka.
Hapana, mimi naomba samahani mwanangu.
Sawa, lakini simama. Mama, mimi sikuwa na sababu ya kuniomba msamaha kama mwanao. Lakini ulitakiwa uniambie ukweli toka mwanzo. Kwa sababu mama, hiki kitu kimeniathiri sana katika utendaji wa kazi na maisha yangu kiujumla mama.
Ni kweli kabisa, uko sahihi baba. Lakini nilishindwa kutokana na ile aibu, ningefanyaje? Na ndio maana niliamua kunyamaza kwa kukusubiria mpaka utakapofikia. Ipo siku tu ningekwambia jambo kama hili. Umeona?
Kwa mama, muona ni sahihi uikimbia aibu yako alafu mimi mwanao niathirike, si ndio?
Sikumaanisha hivyo. Siko hivyo Jafari, nielewe. Sikumaanisha hivyo. Lakini usijali, ndoa ipo pale pale. Wala usio na wasiwasi.
Mama, sitaki. Sitaki kuoa tena mamangu.
Jafari,
Sitaki tena mamangu.
jamani, ina maana mimi ndio sababu ya kuongea ukweli wangu? Eh? Ulikuwa nataka ninyamaze hivyo hivyo, ungejuaje baba? Ndoa iko pale pale. Kwa taarifa yako, na yule msichana unataka kuoa, yule baba si baba yake. Utaoa mwanangu.
Mama, it's too late. Laiti ungejua ukweli wako, usingenificha mimi. Mimi ni mwanao mama. Vitu vilivyotokea kwangu mama, hadi nahisi yawezekana sio mama yangu. Huwezi kuruhusu mimi mwanao nikaumia kiasi hicho.
Kauli zako nzito Jafari, mimi ndo mama yako na mimi ndo naijua yote, lakini nilishindwa kutokana na hali halisi ilivyokuwa. Kwa heshima ya yule baba tulivyo, mjomba wako anavyoheshimu. Mimi yule nikuita kaka, sasa ingekuwaje? Naomba nisamehe mwanangu. Nisamehe, lililopita lipite baba. Na kuoa utamuoa yule binti.
Mama, mimi siwezi kukataa kukusamehe mama yangu, kwa sababu hata mimi sio mkamilifu, lakini sitaki tena kuoa.
Hapo.
Apokee. Manake imeita mpaka basi. Yaani sijui tu kwa nini Moses yuko hivi jamani. Mbona kabadilika hiyo?
Hamna, hata hivyo nimewaambia, yani hawezi kupokea namba ya mtu yoyote ambaye yuko karibu na mimi. Hawezi. Wewe namba yako sana nayo ama?
Yeah, anayo.
Hawezi kupokea.
Ila Beatrice, Moses sijui ni mtu mzuri sana. Sema basi tu ndio hivyo tena, sijui ndo ashakata kamba. Hata sielewi jamani. Da.
Sijui. Ila nimtolea maneno ya shombo. Kwa kama kakata kamba isa.
Kiukweli atakuwa na haki. Ila mwenzenu kwa kweli kukaa humu ndani peke yangu sitoweza. Yaani siwezi kabisa.
Hapo ndio umekosea Beatrice. Wewe usingemjibu vibaya. Sasa unafikiri tutafanyaje? Basi inabidi umwambie tu baba.
Eh?
Hamna jinsi. Sasa tutafanyaje?
Nimwambie nini?
Baba mwambie kila kitu.
Unataka kumuua?
Sasa itakuwaje? Mwisho wake itakuwa nini? Wewe mwambie baba kwamba dili ilikuwa fake. Atakuelewa tu. Unafikiri mwisho wa siku itakuwaje Beatrice? Uongo siku zote una mwisho. Lakini kumbuka kwamba ukweli unaishi milele. Utaficha ukweli mpaka lini Beatrice? Unaweza usimwambie wewe lakini akaja kusikia pembeni, unafikiri itakuwaje?
Odi. Odi.
Hey.
Habari yako?
Salama.
Vipi matatizo nimekuta?
Matatizo alikuwepo lakini hajaenda mbali sana, yuko maeneo haya nadhani. Vipi, una shida naye?
Mimi ni rafiki yake. Sasa najaribu kumtafuta kwenye simu simpati.
Hayupo, lakini sidhani kama atakuwa kaenda mbali sana. Lakini mimi ni dada yake na yeye haishi hapa, huwa anakuja tu. Kwa hiyo kama una maagizo yote unaweza kanipa, mimi nitamwambia.
Najaribu
Makala original. Ndugu yangu karibu sana.
Mambo.
Umeelewa? Ha?
Mambo.
Tunashukuru Mungu. Sister, huyu anaitwa Makala. Yeye anaitwa Makala. Tajiri katika matajiri ambao tunawategemea hapa mjini. Na yeye huyu.
Sawa. Kumbe ulikuwepo eh?
Nilikuwepo, nilikuwa nimeenda kule kidogo kufanya mambo ya hivi. Tupishe basi tuongee kidogo.
Wewe. Tizo bwana.
Usijali sister, eh?
Karibu kaka eh.
Haya, asante.
Njoo kwanza.
Shida nini?
Ngoja kwanza. Una tatizo gani Makala?
Usinifanyie hivyo, usinifanyie hivyo.
Makala, njoo basi. Njoo kwanza. Njoo tusimame hapa.
Upokee simu zangu ndio maana nakuwa na mashaka.
Makala, kwanza mimi sitaki sister ajue. Kwa hiyo punguza munkari.
Swala sio Mungu. Tayari umeshapata hela, naona umeshaanza kujibadilisha sasa.
Makala, sikiliza nikwambie, hela yenyewe unajua nimeipokea muda mrefu basi ndugu yangu.
Shida yako unasahau matatizo kwamba kitu gani mimi nimefanya. Fikiria ni kazi gani nimefanya mimi kuweza kusaidia kupata mkopo. Alafu sikuwa peke yangu.
Makala, mambo ya mikopo kwanza hapa kwa sister mimi sitaki yasikike na yajulikane. Sikiliza.
It's okay, sikiliza. Kumbuka kwamba mimi swala ofisini sijafanya peke yangu.
Dada, au jamaa vipi hapa nje?
Sielewi kwa kweli.
Hao jamaa vipi? Kwanza kuna mwingine kaweka mablichi blichi, mbona simuelewi? Eh?
Yaani sielewi. Mimi mwenyewe yani ananichanganya. Sasa sikia hata maongezi yao wanavyoongea.
Uelewi kivipi? Mimi nimekuwa wewe ndio unajua kila kitu hapa. Uelewi kivipi? Eh?
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanaishi humu ndani. Umeelewa? Hao wote mimi sitaki wajue kinachoendelea.
Sawa, anyway, issue ya familia yako wewe na wao. Ninachozungumzia mzigo wangu vipi?
Sikiliza, mzigo uko tayari Makala.
Na ofisini kuna baadhi ya watu mimi wanashindwa kunielewa matatizo, shida nini?
Hayo yote mimi nitajielezea kwa wala sababu. Kwani Makala huu ndo mbona ni mchongo mdogo sana huu?
Na bado tuna mambo mengi ya kufanya, nashangaa tu swala tu moja tayari
Sasa sikiliza bana, mimi nakutumia hela yako kwenye nani. Lakini nakupa nusu kwanza, 500,000, 500,000 nyingine nitakurushia kesho kutwa kwa sababu ndo anakamilisha hela yote ambayo ya mkopo.
Shida yako matatizo unaongea kirahisi tu.
Nimechukua
Mimi kuna baadhi ya watu wanashindwa kunielewa mpaka sasa hivi. After all hela yenyewe milioni 1, imagine. Tupoteze uaminifu kwa ajili ya milioni 1. Alafu kumbuka, sikiliza.
Makala.
No. Kumbuka ulipoleta ile hati yako watu walikataa. Mimi nikasimama nikapambana mpaka imepita. Umepata ile karibia hata milioni 30, milioni ngapi unaanza kunisahau tena? Ndio shida ya Watanzania.
Makala, ndio maana nakwambia hivi, swala la hati, swala la mkopo hapa halitakiwi. Sikiliza, mimi nishakwambia hivi, nakupa 500,000. 500,000 nyingine mimi nakurushia kesho kutwa. Tatizo liko wapi?
Matatizo hawatonielewa. Kuna washikaji ambao mimi nimewashirikisha hawatonielewa. Umepata hela umeshaanza kubadilika. Unaanza tu kujiweka sawa kwamba si hatutaki kupendeza.
Hii si kawaida tu kwa matatizo. Yaani tatizo hili ni swala dogo mimi kufanya hivyo, lakini sikuchukulia akili yako yote ukawa no.
Umepata.
Ndio maana nimekwambia hivi, usihofu. Mimi hela yako nakupa. Afu wewe ulifanya mpango tupate milioni 30, lakini sio milioni 30, mimi nimechukua zaidi ya milioni 50. Sasa mimi nilichokuwa nataka mimi Nikupe zaidi ya hiyo.
Zaidi ya hiyo wapi? Umeshindwa hata kutoa 100,000 mpaka hata 500,000 umeshindwa. Utanipa milioni 10, utanipa milioni ngapi?
Sikiliza basi. Nakupa Makala, mimi sio mbabaishaji.
Hela tu kidogo imeanza kukutoa roho sasa.
Makala, mimi sio mbabaishaji, umeelewa? Taja namba yako tu hapa mimi nikurushie faster. Nini bana Makala, biashara bado ni kubwa ambayo tunatakiwa kufanya. Hatuwezi kugombana kisa milioni 1.
Unazingua matatizo, unazingua. Alafu mjini hapa hatuishi hivyo.
Na mimi nimeshangaa, yani kwa nini Makala unataka tuishi hivyo wakati sisi wanaume, eh? Na mwanaume yake unajua maisha haya ndivyo yalivyo. Mjini ukipata hela na unatakiwa uzitumie na mtu mwingine asijue wewe umezipataje.
Sasa sisi wengine kwamba hatuna matumizi nazo, au inakuwaje?
Ndio maana nakurushia.
Kwa hiyo mwanangu, sio na wasiwasi yoyote. Kila kitu kitakuwa sawa. Mimi na mjomba wako hapa tutafanya kila kitu kitakuwa
Basi mke wangu, inatosha. Wewe niache mimi nitaongea naye, wewe nenda ndani.
Sawa.
Jafari, wewe ni mtoto wa kiume, unatakiwa una moyo wa ujasiri sana. Najua hili jambo limekuvuruga na limekuvuruga kabisa, limekupotezea malengo yako. Lakini ndio ujasiri unataka uvike, uvae vizuri. Na kukataa kuendelea kuoa ni makosa makubwa. Utamvuruga sana mamako. Fikiria mamako ametoka kijijini amekuja hapa ili aje ashuhudie ndoa yako. Leo ukija ukikataa, yani utamuathiri vibaya sana mamako. Inaweza ukamsababishia hata matatizo ya maradhi. Jomba, ifike mahali kama mwanadamu uliokuwa umekamilika na mwenye akili nzuri na mtu msomi kama wewe, ufikirie mara mbili. Kwanza, kama makosa ameyafanya mama yako, wewe kwa nini umhukumu? Mimi ilipaswa ndio nimhukumu dada yangu, kwa sababu ndio kanikosea zaidi pengine kuliko hata wewe. Lakini hata upande wa pili, Makoti mimi ni rafiki yangu kubwa sana na nilimwamini, nikamwachia nyumba akafanya hayo aliyoyafanya. Lakini haya yote ni matatizo ya ubinadamu. Kwa hiyo ifike mahali utengeneze taswira ya kusamehe. Utamvunja nguvu mamako, utamuondoa kwenye njia mamako, yani utakuwa umemnyima uhuru wa kutosha. Punguza mjomba, ili pate majambo ya ndoa yaendelee.
Hayo madeni yako naomba uelekeze kule wanakolala. Kama unakuja kubaki kitanda, watabeba sijui kitu gani utajua huko.
Kwanza
Hapa sitaki. Hata kama ni nyumba ya familia, wewe unakaa hapa. Unakaa hapa wewe. Kaka watu wanalalamika hapa, anajieleza na kudai sijui mamilioni ngapi. Mamilioni ngapi? Wewe una dili gani wewe?
Siwema, ngoja.
Baba ameshakusamehe toka uliposema wewe uko tayari kuolewa.
We mama ya kweli hayo mama.
Ujumbe wangu nilioleta kwako mpelekee Bwana Makoti. Mtoto aendelee kuwa wake, na ikiwezekana, na kuomba ikiwezekana Subira wala asiambiwe kama mimi baba yake.
Shika itakusaidia kwa siku hizi kazi. Please. Afu wakati huo fikiria kwamba unaonaje kama tukabadilisha mazingira pia ya nchi. Twende tukaishi sehemu nyingine, kwa sababu mimi nina uhakika na hela ya kuishi huko miaka yote unayoitaka wewe.